Usisahau kusubscribe channel hii ya Yosia TV kupata mafundisho yote ambayo ninayatoa hapo chini. Barikiwa.
Shalom shalom, Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Mpendwa mfuatiliaji wangu wa chaneli hii ya Yosia TV, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mahali popote pale ambapo unanitazama ulimwenguni. Ninayeongea nawe ninaitwa Kuhani Samuel Benson Yosia. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako mpendwa mfuatiliaji wangu. Leo nimekuja na mwendelezo wa somo la hatari na madhara ya kuzini na jini mahaba au majini mahaba ulimwengu wa roho. Ni hatari ipi ambayo utaipata pale ambapo utalala usiku ukaota ndoto unaingiliwa kimapenzi na majini au na watu wanaoitwa majini mahaba ulimwengu wa roho? Kuna hatari kubwa sana ulimwengu wa roho. Kuna vitu ambavyo utavipoteza, lakini pia kuna vitu ambavyo utaibiwa, lakini pia kuna vitu ambavyo utanyang'anywa. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapolala, unapoota ndoto unazini na majini mahaba ulimwengu wa roho, maanake kuna roho ya uharibifu ambayo itakufuatilia. Kwa hiyo ninaomba kufuatana nami mahali popote pale ambapo unanifuatilia na Bwana Yesu Kristo atakubariki. Hii ni hatua ya pili. Somo hili nitakuwa na mwendelezo. Kama umesubscribe channel yangu hii, nimetoa part 1, nimetoa hatua ya kwanza ya hili somo, utafuatilia nalo. Kama hujafuatilia, kuna maana kubwa sana nalo pia nimedadavua kiundani zaidi hatari ya kuzini na majini mahaba. Lakini hii hatua ya pili nimeenda kutoa somo lingine kwa mujibu wa Roho Mtakatifu alivyonipa ufunuo ambao unauleta mbele zako majira. Ninaomba hatua ya kwanza, jambo la kuzingatia. Hapo chini kuna maandishi yameandikwa subscribe. Ninaomba bonyeza hayo maneno, hakuna jambo lolote ambalo utapungukiwa na Bwana Yesu Kristo atakubariki sana. Moja kwa moja nitaenda kwenye somo hatari ya kuzini na majini mahaba, hatua ya pili. Watu wengi waliozini na majini mahaba hupitia changamoto za kiafya pia. Walio wengi wanaolala usiku wanaota ndoto wanafanya mapenzi na majini mahaba. Hatua ya kimwili huwa uharibifu wa afya zao, pia wanateswa na afya, afya zao zinaharibika, mara pressure, mara UTI, mara magonjwa ya uzazi, mara magonjwa ya mara hata periodi zao kwa wamama pia huwa zinasumbua, lakini pia hata wanaume pia nguvu zao za kiume huwa zinapotea kwa sababu ya kulala usiku, kuota ndoto anafanya mapenzi na majini mahaba ulimwengu wa roho. Kwa sababu pale ambapo nazini na majini mahaba, lile ni tukio live ambalo linatendeka. Pia elewa kabisa kuna vitu ambavyo utavimisi ulimwengu wa mwili, katika afya yako, katika mambo ya uzazi pia mambo yako yataharibika. Watu wengi vizazi vyao vimeuzwa, vizazi vyao vimeharibika, wanazaa watoto walemavu, wanazaa watoto machangudoa, makahaba, lakini kumbe uharibifu ulianzia ulimwengu wa roho walipokuwa wanafanya mapenzi na viumbe wanaoitwa majini mahaba. Kwa pale ambapo unalala unaota ndoto unafanya mapenzi na jini mahaba, elewa kabisa unaiuza afya yako mwenyewe au unajitengenezea uharibifu wa afya yako mwenyewe. Lakini pia unapozini na jini mahaba yanachukua upako wako wa maombi. Kwa wale watumishi wana maombi, pale ambapo wanalala usiku unaota ndoto unazini na jini mahaba, unakuta ulikuwa na kiu ya maombi, unaomba kwa viwango vikubwa, unaomba kwa masaa 4 5, masaa 2 lisali moja, unaomba, una perform vizuri katika anga la maombi, katika mafungo, katika mikesha, katika ibada. Lakini pia adui shetani akitaka alete uharibifu kwako, kwa wewe mwana maombi, njia atakayotumia ni kukusukumizia jini mahaba, kwa sababu jini mahaba linaenda kunyonya upako wako, linaenda kufyonza upako wako wa maombi ulimwengu wa roho kwa njia ya zinaa. Miongoni mwa vitu ambavyo Roho Mtakatifu anaondoka kwa nguvu kubwa, kuna dhambi zingine anaweza akakuvumilia akawa anaondoka polepole au akakuvumilia. Dhambi pekee ambayo inamuondoa Roho Mtakatifu kwa ghafla ni dhambi mbili tu. Dhambi ya kwanza ni ya kumkufuru Roho Mtakatifu, lakini pia dhambi ya pili ni dhambi ya kuzini na majini mahaba. Kwa pale ambapo unazini aidha katika mwili na katika roho, Roho Mtakatifu huwa anaondoka kwa haraka sana, kwa sababu maandiko yanasema miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa miili yetu inapouzwa au inapokuwa inanajisiwa na viumbe vibaya, elewa kabisa ulimwengu wa roho kuna namna Roho Mtakatifu atakosa nafasi ya kutengeneza fellowship baina yako wewe na Mungu, atakosa nafasi ya kukufunulia mambo makubwa, atakosa nafasi ya kuwa ndugu wako wa karibu au rafiki yako wa karibu au mshauri wako wa karibu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hekalu lake limeisha najisiwa kwa njia Ya majini mahaba. Kwa wewe mwana maombi, ukilala ukiota ndoto unazini na majini mahaba, elewa kabisa viwango vya maombi utashindwa kuperform vizuri kwenye maombi na katika utumishi. Utasukumiziwa roho ya kupoteza kiu ya kumcha Mungu na kutenda mapenzi ya Bwana kwa kutokana ulilala uliota ndoto unazini na majini mahaba. Lakini pia kumpenda Mungu kwa matendo, kumpenda Mungu kwa kutenda matendo mema ndani yako kutapotea ghafla pale ambapo unalala unazini na majini mahaba au jini mahaba linapokuja kuzini na wewe. Roho ya kumpenda Mungu utakuta ghafla inapotea ndani yako, au roho ya kutenda mapenzi mema utakuta ghafla inapotea ndani yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu chanzo ni pale ambapo unazini na majini mahaba. Majini mahaba yamefarakana na Mungu. Majini mahaba habari za Mungu hayataki kusikia. Kwa sababu gani? Wao walikuwa wameasi, ni roho chafu ambazo ziliasi mbinguni, kwa zimekuja kuharibu wanadamu kwa njia ya zinaa, kwa njia ya ajali, kwa njia ya magonjwa, kwa njia ya maroho yoyote ya uharibifu ambayo adui ameandaa. Kwa pale ambapo unalala unaota ndoto unazini na majini mahaba, jambo la kwanza elewa kabisa. Pia jambo lingine, unapoteza fellowship yako baina yako wewe na Mungu. Roho ya kumpenda Mungu, roho ya ibada, utaanza kuona ibada ndani yako zinapotea. Ulikuwa unaamka usiku kuomba, utashangaa ghafla hutaki tena kuomba. Ulikuwa unahudhuria ibada Jumanne, Jumatano, Ijumaa, Alhamisi, Jumapili, utakuta ghafla ibada zako zitakuwa ni za manati. Utaanza kuona kama unalazimishwa au unasukumwa. Mtu yote akikushauri bana, mbona tukuoni kanisani, utakuwa unaona kama vile anakufosi, lakini kumbe chanzo ni pale ambapo jini mahaba lilikusukumizia haya maroho mabaya. Lakini pia unapozini na majini mahaba, pia hata wale wanaozini na majini mahaba, hata kusoma neno, kuomba, wanapoteza hivyo viwango. Kwa sababu gani? Yanafyonza upako majini mahaba, upako wa kuomba, upako wa kufunga, upako wa kumpenda Mungu, upako wa ibada, utakuta ndani yako unapotea. Kwa sababu gani? Kwa sababu majini mahaba yametengwa kwa ajili ya kuharibu vipawa na karama za Mungu kwa wanadamu. Kwa hiyo pambana sana na majini mahaba kabla hujalala, hakikisha unaomba, unakemea, unafunga maroho mabaya ya majini mahaba yanayokutembelea. Watu wengi wapo kwenye ndoa, ndoa zao zinapitia migogoro, farakano, mateso, afya zao zinaharibika. Watu wengi mambo yao yameharibika kwa sababu ya majini mahaba. Haya majini kazi yao ni kuharibu faraka. Maandiko yanasema ndoa na iheshimiwe na watu wote, lakini haya majini yenyewe hayaheshimu ndoa. Kazi yake ni kuharibu ndoa za watu na kufarakanisha ndoa za watu na kuhakikisha mambo ya ndoa hayaendi vizuri. Kwa hiyo pale ambapo unalala unaota ndoto ya namna hiyo kupitia majini mahaba, ishughulikie mapema sana. Lakini pia unapozini na majini mahaba, maana yake unaiuza nyota yako na nafsi yako kwa huyo kiumbe anaitwa jini mahaba. Pale ambapo unazini na kiumbe anaitwa jini mahaba, elewa kabisa unauza nafsi yako. Nafsi yako unaiuza kwa mashetani, nafsi yako unaiuza kuzimu, nafsi yako unaiuza kwa mawakala wa shetani wanaitwa majini mahaba. Nafsi yako inapouzwa kwa majini mahaba, elewa kabisa kuna vitu ambavyo utavikosa katika uso huu wa dunia. Kuna mambo mazuri ambayo utayakosa, kuna vitu vizuri ambavyo utavikosa. Kwa sababu gani? Nafsi yako inakuwa imeshakamatwa, imeshamilikiwa. Utatamani kuolewa, hautaolewa. Utatamani kupata uzao, hautapata uzao. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wa roho mambo yako yameshaharibika kupitia haya majini mahaba. Majini mahaba kazi yao ni kuharibu ndoa za watu. Majini mahaba kazi yao ni kuharibu afya za watu, ni kuharibu mifumo mizima ya maisha na maendeleo ya watu. Hawapendi kuona mtu anampenda Mungu, hawapendi kuona mtu anaomba, kwa sababu maombi huharibu kazi zote za shetani. Na shetani akiona unafanya uharibifu ulimwengu wa roho, atatumia njia ya majini mahaba ili kufyonza upako wako wa maombi. Na kisha fyonza upako wako wa maombi, utaanza kuona ghafla unalala ovyo ovyo. Amini, kupenda ibada tena utakuwepo hakupo ndani yako, kufunga na roho ya kumcha Mungu, kutekeleza mapenzi ya Bwana utaanza kuona hayapo. Hofu ya Mungu pia itapotea, na roho ya kutenda dhambi utakuta ndani yako imekuingia. Utakuwa unafanya dhambi ndogo ndogo, kubwa kubwa bila kujuta, japokuwa dhambi zote zipo sawa. Unaweza ukaiba, unaweza ukapuuzia ibada, unaweza ukawa hata ukawa mbali na babako wa kiroho, kwa sababu adui anajua chanzo cha wewe kusimama hivyo ni babako wa kiroho. Atakachokifanya ataharibu connection yako wewe na babako wa kiroho. Anajua babako wa kiroho atakuombea, utasimama. Kwa hiyo utaanza kuona, utaanza kumchukia babako, utaanza kumchukia mamako wa kiroho, utaanza kuchukia viongozi wa makanisa, viongozi wa kanisa lako utaanza kuwachukia. Lakini kumbe tatizo ni Pale ulimwengu wa roho ambapo ulilala uliota ndoto ya namna hiyo, umetembelewa na mashetani wanaoitwa majini mahaba. Lakini pia unapozini na majini mahaba unajiletea utasa na roho ya kuharibu mimba. Pale ambapo unazini na majini mahaba, mpendo wangu, elewa kabisa unasukumiziwa roho ya utasa na roho ya kuharibu mimba. Mimba za watu wengi zinaharibika pale ambapo wanazini na mashetani na majini yanayoitwa majini mahaba. Watu wengi mambo yao yaendi vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu pale ambapo wanalala usiku wanaota ndoto wanazini na majini mahaba, ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mambo yako yanaharibika. Watu wengi mimba zao zimetoka kwa kutokana na hivi viumbe. Watu wengi ndoa zao zimeharibika kwa kutokana na hivi viumbe. Watu wengi wanateswa na roho ya utasa. Wamama wengi, mabinti wengi, wasichana wengi na wanaume wengi wanateswa na hii roho ya utasa kwa sababu ulimwengu wa roho walifanya mapenzi na majini mahaba yalienda kuharibu maisha yao. Pia kuna watoto wengi wanazaliwa leo virema, watoto wana vichwa vikubwa, watoto wana viungo vya ajabu. Unajiuliza ni kwa nini? Kumbe ni kwa sababu ulimwengu wa roho kuna viumbe vibaya ambavyo vilipanda mbegu zao ndani ya mwili wako, vilipanda mbegu zao mbaya ndani ya mwili wako, ukakuta pale ulipochukua mimba roho ya uharibifu ikaja ikakukamata ikakuvamia pale. Kwa unapoota ndoto ya namna hiyo, unapoona majini mahaba, elewa kabisa pia hata utaandamwa na roho ya utasa na roho ya ugumba na roho ya kukosa uzao na roho ya kuharibu mimba na roho ya kupitia changamoto katika masuala ya uzazi. Watu wengi wanateswa na damu za hedhi. Wanawake wengi wanasema mimi nina mateso na matatizo, damu haikatiki, damu haishi napoingia kwenye siku zangu, mara mwaka, mara mwezi, miezi 8, miezi 9, miaka 2, miaka 3, unakuta anaingia tu period bila kikomo. Lakini kumbe ni kwa sababu chanzo ni pale ulimwengu wa roho, pale ambapo aliona jini mahaba lilimtembelea likatengeneza uharibifu kwake, ndio maana wanateswa na hiyo roho ya kwenda period kila wakati. Lakini kumbe tatizo ni pale ulimwengu wa roho ambapo majini mahaba yaliwatembelea karibu mfumo mzima wa maisha yao. Kwa unapoota ndoto za namna hiyo, viumbe vibaya vya namna hiyo vinapokutembelea, hakikisha unashughulikia mapema sana, usidharau. Kuna uharibifu mkubwa ambao unaweza usikupate leo, lakini ukaja kukupata kesho ama kesho kutwa ama wiki linalokuja. Lakini pia unapozini na majini mahaba, karama za Roho Mtakatifu zinapoa ndani yako, zinapotea na kupunguka ndani yako. Vipawa vya Mungu na huduma ya Mungu inapunguka ndani yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu karama za Roho Mtakatifu hazihitaji kutiwa unajisi. Kwa adui akiona una perform vizuri katika kuimba, katika utumishi, wewe ni mtoaji mzuri, wewe ni mtu unayempenda Mungu, unatumika katika nafasi yako, unaabudu katika nafasi yako, unayatenda mapenzi ya Mungu katika nafasi uliyowekewa, iwe katika uinjilisti, katika ushemasi, katika ushuhudiaji, katika uchungaji, katika utume, katika unabii. Njia pekee ambayo shetani ataitumia kwako ni kukusukumizia haya majini mahaba, kwa sababu majini mahaba yatakapozini na wewe kama ni mtumishi, elewa kabisa, yatapofua macho yako ya kiroho, utakuwa kipofu kama vile Samsoni alipokutana na kahaba au jini mahaba Delila, akapigwa upofu pale, akawa kipofu, akashindwa kuona. Vivyo hivyo pia hata wewe mtumishi utakapokuwa unazini na majini mahaba, ulimwengu wa roho, elewa kabisa utapigwa upofu. Kuna vitu ambavyo utakuwepo vioni, kuna macho ya rohoni ambayo adui atayachukua kwako. Utakuwepo ni mtu unayepapasa gizani, mambo yako yatakuwepo hayaendi. Kama ulikuwepo na roho ya kutabiri, ghafla utabiri wako, hata ukitabiri utaanza kuona utabiri wako sio sahihi. Lakini pia hata kama ulikuwepo unafunuliwa mambo yanayokuja, Mungu alikuwa anasema na wewe juu ya kesho yako, alikuwa anasema na wewe juu ya mambo yanayokuja juu ya nchi ya Tanzania, lakini chanzo kilichokuja kuharibu ndoto zako na maono yako ni pale ambapo ulizini na majini mahaba. Ngoja nikwambie, hao majini mahaba ni wakina nani? Majini mahaba ni viumbe ambao waliasi mbinguni. Hao majini mahaba, unaona mashetani, tunaota mapepo, mashetani, mapepo, majini, mizuka, yote unayowaona hao viumbe kule mbinguni alikuwepo ni malaika watakatifu. Amin. Kulikuwa kuna malaika Lucifer, alikuwepo ni mtu mwenye kipawa cha sifa, alikuwa anamsifu Mungu, lakini aliota mabawa akainuka akawa na roho ya ukuu. Mungu alimtukuza sana katikati ya malaika alivyokuwa anatumika na kupitia karama aliyokuwa nayo. Na sadikika shetani alikuwepo na mamlaka kubwa sana Kubwa sana, kubwa sana. Na ifahamike kwamba ili jina shetani amepewa ni jina la uasi, jina la ukengeufu, lakini kule mbinguni alikuwa anaitwa Lucifer. Lucifer alikuwa ni mtu anaitwa kerubi afunikae, alikuwa anafunika mahali patakatifu kwa kuimba na kumsifu Mungu. Inasadikika kwa wakati mmoja, kwa dakika moja, kwa sekunde moja, alikuwa anaimbisha pambio ndani ya kinywa chake, alikuwa na sauti zaidi ya 1000. Anatoa sauti zaidi ya 1000 kwa wakati mmoja, anamtukuza Mungu kwa ukuu wake na madhihirisho makubwa Mungu aliyofanya duniani, alivyoumba, alivyokuwa anatawala. Mungu alimpa nafasi kubwa sana shetani, lakini ndani yake pia shetani na Mungu alivyokuwa amempa nafasi kubwa, kuna namna malaika wengine alikuwa anawaagiza na watuma, Mungu anasema nenda huku, fanya hivi, fanya hivi. Ndani yake akaota mabawa alipoona malaika wengine wanamtii na wanamheshimu kwa kutokana na nafasi Mungu aliyompa, akapanga njama ya kuipindua serikali ya Mungu. Mungu hawezi kumpindua kwa namna yoyote ile. Alipopanga hizo njama, akawahamasisha malaika wengine, akawaambia kwamba ninaomba mnifuate mimi, nitawapa cheo kikubwa mtakaponifuata. Baadhi yao wakengeufu, mahali popote pale mtu yote anapoasi pia hawezi kukosa wafuasi. Yoyote yule anayeasi mahali popote hawezi kukosa wafuasi. Kwa aliposhawishi wale malaika zake wengine, walipowashawishi wakaingia vitani kuipindua serikali ya Mungu. Atukuzwe Mungu ambaye hajawahi kupinduliwa hata milele. Akamtumia malaika Mikaeli jemedari wa vita. Malaika Mikaeli pekee alimtosheleza Lucifer kumtokomeza mbinguni na kumtupa kuzimu duniani. Kwa hiyo alipotupa kuzimu duniani, alipotupwa duniani, alipotupwa chini kabisa, ndipo akabadilishwa jina akaitwa Shetani. Shetani ni roho ya uasi, ni roho ya ukengeufu. Kwa hiyo unapoona viumbe vya namna hii, ni malaika waliokuwa wameasi mbinguni. Na kwa ajili gani wanaleta uharibifu mkubwa namna hii kwa wanadamu? Wanajua raha iliyoko mbinguni, na kwa sababu wanajua raha iliyoko mbinguni, wanatumia njama au njia yote ile kumharibu mwanadamu ashindwe kufika mbinguni, kwa sababu wao wameshakataliwa, wameshaharibikiwa, ili mambo yao yasiende vizuri. Na ngoja nikupe mfano mfupi. Pale bustani ya Edeni kuna Adam na Eva. Shetani alikaa pamoja na serikali yake na wale malaika zake walioasi, akakaa nao akasema, jamani, tufanyeje? Lengo la shetani alikuwa ni baya, kuwashawishi Adam na Eva wale tunda. Alikuwa na njia moja yule jamaa, kwa kutokana kuwa na hekima, akasema hapa tufanyeje ili turudi mbinguni? Alipokaa nao akatengeneza njama, akasema hapa ili tutengeneze njama ili turudi mbinguni, tumemwomba Mungu msamaha, ametukatalia, tutumie njia ya hao wanadamu Mungu aliyowaumba. Alipoumba, lengo la shetani kuwashawishi Adam na Eva wale tunda, lengo la shetani alikuwepo ni baya. Lengo la shetani lilikuwepo ni alipowashawishi wale tunda, alipokula lile tunda Adam na Eva, shetani alichojua Adam na Eva wataomba msamaha kwa Mungu, na watakapoomba msamaha kwa Mungu, Mungu atawasamehe. Nao pia lengo lao wapatie nafasi ya kumwambia Mungu, Mungu, kama watu wako walitenda dhambi na sisi pia ni watu wako tulitenda dhambi, tunaomba tusamehe na sisi. Ndio lengo la shetani. Kwa hiyo atukuzwe Mungu ambaye hukumu zake ni za haki. Akamhukumu Eva kwa kutokana na dhambi yake, akamhukumu Adam kwa kutokana na dhambi yake, lakini pia akamhukumu shetani kwa kutokana na makufuru yake aliyoyakufuru. Kwa hiyo lengo la shetani lilikuwa ni kuwashawishi Adam na Eva wale tunda, ili pia watakapoomba msamaha Adam na Eva, ili nao pia waweze kupata nafasi ya wao pia kusamehewa. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Unapota ndoto kwa hiyo za namna hiyo za majini, zishughulikie mapema sana. Ingia kwenye maombi, vunja maroho ya majini mahaba, na Bwana Yesu Kristo atakusaidia. Hapo chini kuna maandishi yameandikwa subscribe. Ninaomba bonyeza hayo maneno kwa uaminifu kabisa, hakuna jambo lolote lile ambalo utapungukiwa. Mpendwa mfuatiliaji wangu wa chaneli hii ya Yosia TV, Mungu akubariki. Ukitaka mawasiliano yangu katika maombi, maombezi, ushauri na huduma mbalimbali, fuatana nami, chukua mawasiliano yangu hayo hapo, utanifollow WhatsApp, nitakusaidia. God bless you, Mungu akutunze. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante.